Msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo, pamoja sana. Yeah.
Alright, the American dollar. Fedha Marekani imekuwa ndio fedha yenye nguvu zaidi duniani, ndio fedha ambayo maarufu zaidi duniani na ndio fedha ambayo imekuwa ikitumika katika miamala mingi zaidi duniani. Yaani miamala baina ya nchi na nchi imekuwa ikifanyika kwa kutumia dola. Nchi zikiwa zinabadilishana chochote kile, mafuta, nafaka, mashine, vitu vya umeme, nini, magari, dola imekuwa ikitumika. Kwa hiyo nguvu ya dola ipo pale kwa sababu dola haibadiliki, yaani dola ipo stable, haipandi wala haishuki rahisi. Kwa hiyo imeifanya iwe kimbilio la watu katika nyakati ambako uchumi umeporomoka. Yaani watu wanaipenda dola, wanakimbilia, dunia inakimbilia dola pale ambako uchumi unakuwa umeshuka, inawekeza kwenye dola kwa sababu dola thamani yake haishuki, yani stable. Umeona? Sasa matumizi makubwa zaidi ya dola duniani inaifanya yani dola iende kwenye top of the money chain. Umeona? Yaani kila nchi inalazimika kumiliki dola kwa sababu ndio kimbilio sasa, yani uchumi unapoisha. Kwa hiyo inafanya dola iwe reserve currency, sarafu ya akiba. Yaani kila nchi inamiliki dola kwa sababu unapotaka ubadilishane, ufanye biashara na nchi nyingine, lazima mnahitaji common currency, mnahitaji reference point, kwa sababu huwezi kujua nchi nyingine inazalisha hela kiasi gani, huwezi kujua thamani ya fedha ya nchi nyingine ni kiasi gani. Kwa hiyo mnahitaji hela nyingine ambayo ni common, ambayo kila mtu anayo, ili sasa mbadilishane, na ndio dola sasa. Ndio kila nchi, Japani inamiliki dola nyingi sana, ikifuatiwa China, Uingereza, Belgium. Actually zaidi ya trilioni 7.2 milioni, yani hizi ni trilioni za kinini za Kimarekani inamilikiwa na nchi nyingine ambazo ni nje ya Marekani. Yani hakutathmini ni sawasawa na GDP ya Ujerumani, Uingereza na India uzicombine kwa pamoja. Just imagine, yani hela nyingi sana. Kwa hiyo waziri mkuu wa Ufaransa alisha kusema kwamba hii inaipatia Marekani faida ambayo inaitwa exorbitant privilege. Yani inaipatia exorbitant, maana yake ni unfair. Yani inaipatia Marekani faida ambayo ni almost ni unfair yani. Just imagine. Inakuwa unfair kwa sababu gani? Inakuwa unfair kwa sababu Marekani inakuwa na uwezo wa to borrow more money. Just imagine, inakuwa inaweza kukopa hela nyingi almost unlimited. Mpaka sasa hivi Marekani imekopa zaidi ya USD trillion 31.5. Just imagine. Yaani hizi ni hela za kufikirika. Yaani ni nyingi vibaya mno. Na inakopa hela, ikishakopa ina issue treasury bonds, alafu inaziuzia nchi zingine. Na nchi zingine zinanunua na zinalipa na interest juu. In other words, Marekani inakuwa na uwezo wa kuprint hela almost unlimited bila kusababisha mfumuko wa bei. Nchi nyingine ikiprint hela nyingi inasababisha mfumuko wa bei, lakini Marekani ikiprint haisababishi mfumuko wa bei kwa sababu watu wana imani katika US dollar Marekani. Kwa hiyo nchi zitazidi kununua zile treasury bonds za Marekani, zitazidi kuzinunua. Kwa hiyo how did this come to be? Ilikuwaje kuwaje mpaka tukafikia hapa tulipo? Lazima tu reflect bwana, tumefikaje fikaje? Mwaka 1944 baada ya vita vya pili vya dunia pale Marekani ilikuwa na wadai watu wengi sana, almost kila mtu, na watu walikuwa hawana hela ya kulipa. Kwa hiyo Marekani akalazimika watu wamlipe kupitia US dollar. Kwa hiyo wakaanzisha Benki ya Dunia ya kukopesha watu dola. Hiyo inaitwa the Bretton Woods Agreement, kwamba kila mtu ambaye ana hela akakope na kwa Benki ya Dunia na akakope dola na mlipe Marekani dola, yani USD. Kwa hiyo kila mtu akalazimika kuwa na US dollar. Umeona? Ndio chanzo hicho. Unajua unanipata? Na 1971 President Richard Nixon wa Marekani aka break ties kati ya US dollar na gold. Kwa hiyo hii ikaipatia Marekani privilege nyingine ya kuweza kuprint hela nyingi sana kuliko ambazo wanazo. Na 1979 huko President Roosevelt wa Marekani akaingia mkataba na Waarabu, Saudi Arabia, kwamba yeye atawapatia Waarabu ulinzi, protection. Alafu in return Saudi Arabia itatoa guarantee kwamba itaziuzia nchi nyingine mafuta kwa kutumia US dollar. Kwa hiyo kila mtu akalazimika kununua mafuta kwa kutumia US dollar. Kwa hiyo ilikuwa ni game changer, bonge la game changer. So nini kinaendelea sasa hivi? What is going on guys? Nini kinaendelea? What's going on?
Apparently dunia imekuwa ikiripoti kwamba dola Marekani imeanza kushuka. The dollar's coming slide. Unaambiwa dola imeanza kuseleka sasa hivi kwenye free fall, imeanza kushuka. Vipindi kama Straight Talk, WION, Al Jazeera, BBC, CNN zimekuwa zikiripoti bwana kwamba China na Moscow zimeanza kuungana kupindua dola, kwamba Wamarekani wameanza kulia, dola imeanza kushuka. Nchi mbalimbali zimeanza kuungana ungana sasa hivi kujaribu kuipindua dola ya Marekani. Kwa hiyo mambo ni moto, dunia sasa hivi imepamba moto. Dola mzee sasa hivi inashambuliwa vibaya mno. Kwa hiyo a new world order, BRICS. BRICS ni muungano wa nchi tano: Brazil, Russia, India, China, South Africa. Hizi nchi zimeungana kujaribu kuipindua dola na ziliundwa mwaka 2006 na lengo lake ni moja, tuna very clear lengo lake sio lengo lingine, ni kuipindua tu dola ya Marekani, kujaribu kuestablish new currency ambayo itakayokuwa currency ya dunia. Kwa hiyo GDP yao ni kubwa, asilimia 31.5. Brazil, Russia, India, China, South Africa ukicombine GDP yao ni asilimia 31.5 ya dunia nzima. Kwa hiyo ni nchi ambazo zina uwezo, sio kwamba ovyo ovyo. Na masterlingi wa hizi harakati ni China na Russia, as always, always, as always. So guys, why now? Kwa nini sasa hivi? Kwa nini sasa hivi ndio watu wamekuwa serious kuipindua dola? Simple, Marekani imekuwa ikitumia dola vibaya, imekuwa ikitumia dola kama fimbo kuchapia watu wengine. Juzi juzi tu hapa imefreeze hela za Russia zaidi ya dola bilioni 600 USD. Imagine. Mtu yote anayepishana na Marekani tu anapigwa vikwazo. Juzi juzi Iraq imekataa kununua mafuta kwa kutumia dola, imepigwa vikwazo. Iran imezinguana nini na Marekani, imepigwa vikwazo. North Korea ndo kabisa vikwazo kama vyote. Yaani nchi yote ambaye imekuwa ikipishana tu na Marekani, vikwazo kama vyote. Na ukianza kunyanyasa watu, watu lazima watafikiria tu. If you want to create thinkers, harass them. Ukiharass watu lazima watu watafikiria. Kwa hiyo watu wameweza kufikiria. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Na juzi juzi China, Russia imetolewa kabisa kwenye SWIFT system. Haiwezi kabisa kufanya transaction. Kwa hiyo China ikaandika waraka bwana, The US hegemony and its perils. Imeandika waraka kuonyesha malalamiko yake dhidi ya Marekani. Na kwenye hayo malalamiko ime highlight kabisa kwamba Marekani imekuwa kutumia dola kusababisha instability around the world. Imekuwa kutumia dola kusababisha machafuko, ghasia kwenye hii dunia. Kwa hiyo moja ya malalamiko yake pia imelalamika kwamba Marekani imetumia dola kulazimisha nchi zingine zifuata its own economic strategy. Kwa hiyo Marekani na ni ukweli kweli Marekani imekuwa ikitumia dola vibaya bwana, inalazimisha watu wafuate katiba yao, wafuate matakwa yao. Kwa hiyo watafanikiwa? Watafanikiwa. Will they succeed? Kwanza kabisa turudi kwenye history. Turudi kwenye history. Marekani, dola Marekani siku zote haikuwa sarafu ya akiba. Nchi zingine pia zimeshawahi kuwa sarafu ya akiba. Fedha kama Ufaransa, fedha ya Ufaransa ishawahi kuwa sarafu ya akiba kuanzia 1700 huko mpaka 1800. Hela ya Uingereza British ishawahi kuwa sarafu ya akiba kuanzia 1800 mpaka 1920. Sasa hivi ndio dola Marekani iko sarafu ya akiba. Kwa hiyo dola pia ipo siku itapotea. Wastani ni miaka 94. Hela zimekuwa zikibadilishana. Kwa hiyo dola Marekani haitadumu siku zote. Pia na yenyewe kuna siku pia itapotea. Hiyo iko wazi. Lakini as it stand, kama ilivyo, dola bado ina perform outstandingly well by far. Yaani dola ipo juu kwa umbali mpana sana. Zaidi ya asilimia 59 ya hela ya dunia bado ni dola ya Marekani. Hela ambayo imekuwa ikitumika zaidi kwenye foreign exchange bado ni dola ya Marekani. Na hizi articles za kwamba dola inapotea 2006 zimeanza toka zamani sana, 2004, kwamba dola inapotea. Yaani imekuwa kama utani fulani, watu wamekuwa wakitania. Mfano hili gazeti la zamani toka mwaka 1970 huko 75, umeona? Lakini dola kwenye charts bado ipo juu by far, ikifuatiwa na euro, ikifuatiwa na pound, ikifuatiwa na Japanese yen. Kwa hiyo dola ya Marekani bado ipo juu vibaya mno. Bado and it is not going away anytime soon. Yaani sio, haitapotea kirahisi rahisi hivyo. Lakini inabidi tu admire kwamba ukiangalia historia toka mwaka 2000 mpaka 2020, dola sawa ni superior, lakini bado imeanza kupungua pungua kidogo. Yaani sio kama zamani, imeanza kupungua pungua. Na hizi nchi tano jitihada zao zinaanza kuonekana onekana kwa mbali, tunaweza kuzionaona. Mfano juzi tu hapa tunaona hapa China ime strike deal na Saudi Arabia kwamba Saudi Arabia wataiuzia China mafuta kwa kutumia Chinese yuan, tofauti na zamani ambako imekuwa wakiuzia mafuta kutumia dola. Kwa hiyo tunaona jitihada za BRICS zinazaa matunda kidogo. Na juzi rais wa China Xi Jinping ametoa tamko kwamba changes are coming. Baada ya miaka 100 mabadiliko yanakuja. Na benki ya Brazil moja hapa imefanikiwa kufanya transaction na China. Yaani wamestrike deal kwamba tukafanya transaction na China kupitia Chinese yuan.
Kwa hiyo tunaona mambo si mabaya kwa Brics. Lakini bwana, at the end of the day all these are just hizi zote hizi yani sio issue, ni story tu. 2007 zilikuwepo, 2011 zilikuwepo, 2018 zilikuwepo, hii tokea 1975 zilikuwepo hizi story kwamba dola itashuka, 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 lakini wapi, zote zimekuwa not really, not right and correct. Kwa bwana, the dollar is here to stay. Dola bado iko hapa by far, by very very long time. Huenda hata sisi kizazi chetu bado kitaangamia, dola bado itakuwepo.